Dodoma Jiji wa upande wa pili, naona umejitokeza katika viwanja vya Jamhuri.
Ndio, nimekuja kuisapoti timu yetu ya kanda ya kati. Nimetoka Singida kuja kuisapoti Dodoma Jiji, tukiamini leo hakuna kutetema zaidi, tunawapiga goli mbili basi mambo ya kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuisapoti Dodoma Jiji, hasa tukiamini tunashinda. Lakini mimi kama mimi, unajua na nembo inaonesha sisi Dodoma Jiji tulishamalizana naye, lakini leo tunaombea Dodoma Jiji ashinde, goli mbili zinawatosha na sisi tukisogelea ubingwa wetu.
Kwa hiyo kushinda kwa Dodoma Jiji ama matokeo mazuri kwa Dodoma Jiji afadhali kwa Simba.
Matokeo mazuri kwa Dodoma Jiji sisi ndo inakuwa ishara pona yetu. Kwa hiyo unamuombea mwenzako akifungwa, sisi tunafanyaje? Tunazidi kusogea. Na Yanga ndo timu pekee ambayo inaongoza ligi huku ina wasiwasi, ina hofu na ina mashaka makubwa sana. Maana mnyama Simba anakuja anasogea taratibu, anakuja kwa kasi. Kwa hiyo hawana amani na ubingwa wao, lakini sisi tunazidi kukisogelea na kutetea ubingwa. Na braza, msimu huu Simba anaenda kuchukua ubingwa.
Unazidi kusogelea na kutetea ubingwa tena.
Ndio.
Kuna kipindi mlikuwa mshakata tamaa kabisa.
Tulikuwa tumekata tamaa, lakini hawa wenzetu na wenyewe wamekuwa hoi zaidi. Wana game tatu hawajapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa na magoli mazuri, tumekuwa na ushindi mzuri, tunaenda kuchukua ubingwa huu.
Wanasema kwamba sio rahisi, alama 8 ni nyingi sana, na leo tena wanaongeza zingine.
Leo Dodoma, yani hapa Dodoma hawafungi. Hapa tuko vizuri, wachezaji wa Dodoma Jiji wameshajiandaa vizuri. Anwari ana goli lake moja, bado na wengine watafunga. Kwa hiyo leo tunaenda kushinda bila shida. Leo Yanga anapoteza hapa na mmeshaona. Alafu Inonga akawafundisha namna gani ya kumkaba Mayele. Kwa hiyo mabeki wengi walikuwa hawajui namna gani Mayele anapaswa kukabwa. Inonga kaishafundisha taifa hili, mabeki wote wa Tanzania wameshajua namna gani Mayele anapaswa kukabwa. Walishafundishwa kwenye ile mechi ya Simba na Yanga. Inonga katoa somo kwa taifa hili, mabeki namna gani mnapaswa kumkaba Mayele. Kwa hiyo leo hapa mtaona kuna kijana anaitwa George Wawa atamweka Mayele kati, hatafanya lolote na mtaona. George Wawa nimemsema kwa sababu natoka naye Manyoni Singida, ni kijana wetu wa nyumbani na anafanya vizuri na tunamsapoti sana. Asante sana.
Wanakuita nani Singida?
Simba.
Yaani
Mimi nilikuwa najua anasema, mimi nilikuwa najua anasema
kumbe inaonekana madiwani wanakuwa wasemaji. Madiwani wanakuwa wasemaji, madiwani. Aisee mheshimiwa, mimi bwana napenda nimuelekeze huyu mtani. Sijajua huyu bwana ni msemaji wa Dodoma Jiji au hawa ni kiongozi wa Dodoma Jiji, mimi sijui.
Dodoma Jiji timu ya nyumbani.
Ila mimi napenda nimweleze kitu kimoja, au sio?
Tupo Dodoma hapa.
Nimweleze kitu kimoja. Siku zote, kwa sababu huyu msemaji wake tu wa timu yake, mechi 7 zimebaki, bado kabisa unakuwa bado na imani ya kwamba wewe unataka kutetea ubingwa.
Mna draw
Wewe una draw ngapi?
Unaona? Unataka kutetea ubingwa.
leo mnapigwa.
Huyo Mayele anayemsemea kwamba Mayele hawezi kutetema, Mayele kashatetema mbele yao. Kashawafunga kwenye ngao ya jamii. Mayele huyo huyo kashatetema. Sasa yeye anataka kusema Mayele ateteme mara ngapi?
Mayele lazima watetemeshe.
Ateteme mara ngapi Mayele? Na leo Mayele nakuhakikishia ndugu mwandishi wa habari, Mayele huyo nayemjua mimi, Mayele huyu Mkongomani huyo huyo leo anatetema humo ndani. Kwamba Inonga ni beki bora. Timu yake imeruhusu goli ngapi? Alafu Yanga imeruhusu goli ngapi? Sasa defense bora ipo wapi kati ya Inonga na Bakari Nondo Mwamnyeto? Asante. Yeye ndo aongee. Mimi
Tubishaneni kwa hoja.
nakuhakikishia katika mabeki wenye, yani magolikipa wenye clean sheet bora hapa Tanzania, Djigui Diarra.
Hawa.
Ndio.